Viungo, nafsi na roho. Mungu mtakatifu, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno lako e Bwana mabwana ni roho tena ni uzima. Neno lako ni kweli e Bwana. Kwenye neno lako kuna utukufu wako, kwenye neno lako kuna neema yako. Tunaomba e Bwana sasa ukatubariki tunapolisikia neno hili Jehova, likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu kwa mwaka mzima huu wa 2024. Neno lako likawe ulinzi kwetu, neno lako likawe faraja kwetu, neno lako likawe matumaini kwetu, neno lako likawe ulinzi kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Zakaria sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema namna hii. Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake, tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kifungu ambacho Bwana ametupa, na maneno yanayobeba kichwa cha ujumbe yanasema, sio kwa nguvu wala si kwa uweza, sio kwa nguvu wala si kwa uweza, 2024. Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, 2024. Zakaria 4:1 mpaka 7. Bwana asifiwe sana. Labda kabla sijaanza kukupa ujumbe, nitumie fursa hii tena kuwashukuru ninyi mlioko na wenzetu ambao wanatuangalia sehemu nyingine mbalimbali za dunia. Tumetoa huduma ya neno la Mungu kwa mwaka mzima na mmekuwa mkipata kwa njia ya YouTube channel, mmekuwa mkipata kwa njia ya Instagram, kwa njia ya status, kwa njia ya Facebook. Mungu awabariki sana sana. Asanteni kwa sapoti yenu ya maombi, ya mali na mali. Mungu awatumie tena mlioko hapa na mlioko mahali kwingine popote. Mungu akikupa kupenda kusapoti utumishi huu, kama umekubariki moyoni, basi usisite, fanya hivyo, kwa sababu hili ni jambo la kimungu. Kama kuna watu wanasapoti miziki ya kidunia, wanasapoti mpira, kwa nini wewe usisapoti kazi ya Mungu? Kwa hiyo popote ulipo unapotuangalia, uko Marekani, uko hapa Tanzania, uko sijui wapi Zambia, Mungu amekupa kupenda na kuona uthamani wa huduma tunayoifanya, basi usisite kutuombea, lakini usisite Kutupa mkono wa shirika, wa kuume wa shirika kwa sadaka yako, ili tuweze kufanya yale mambo ambayo Mungu amekusudia tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vifungu hivi vya maneno niseme namna hii ninapoanza sasa. Ningeweza kukupa maneno ya kukupendezesha pendezesha na kukufurahisha furahisha kwamba mwaka huu kwako utakuwa mwaka wa kumiliki. Ningeweza. Alafu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unabakia tu kummiliki au kumtawala mmeo au mkeo. Ningeweza kukwambia maneno yoyote yale ambayo yatakupa ile hamasa hamasa, mwaka huu kwako sijui utakuwa wa nini na nini, wa vigelegele na nini. Ningeweza, lakini haitakusaidia. Mungu ametupa neno ili lishike, na tumetengeneza hizi t-shirt na huku nyuma tumeandika huu ujumbe huu kwa ajili tu ya kutukumbusha, kwa ajili tu ya kutukumbusha mwaka mzima. Haina maana kwamba Mungu hatakuwa anatupa jumbe zingine, lakini hii ndio itakuwa point of reference yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu limebeba uzima. Neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu limebeba promises. Neno la Mungu limebeba kweli. Neno la Mungu limebeba utukufu. Neno la Mungu limebeba neema. Ndiyo maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu naliachilia siku ya kwanza hii kama Mungu alivyonipa, ili kipindi kizima cha mwaka unapokwenda ukarudi kwenye hili neno, utakutana na neema ya Mungu itakayokusogeza mahali. Unapokwenda ukirudi kwenye hili neno, utakutana na nguvu ya Mungu itakayokupeleka mahali. Unapokwenda ukirudi kwenye hili neno, utakutana na uhai ulio kwenye hili neno. Unapokwenda na kurudi kwenye hili neno, utakutana na uzima wa kimungu kwenye hili neno. Kwa hiyo ni ujumbe ambao si wa kuachaacha tu namna hii. Ni ujumbe wa kuusikiliza kwa makini na kuzungumza na Roho Mtakatifu kwamba nisaidie nipokee hiki kitu kama wewe ulivyokusudia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuona mwaka wa 2024. Na huu mwaka tutakutana na changamoto zipo, tutakutana nazo, lakini pia tutakutana na mambo mengi mazuri ya baraka, tutakutana nayo katika safari yetu ya siku hizo 365. Sasa hutatakiwa kujivunia nguvu ulizo nazo, hutatakiwa kujivunia uwezo ulionao katika kutatua hizo changamoto au katika kukabili hizo changamoto au mambo yoyote ya baraka na ya furaha tutakayokutana nao. Nguvu yako haitahusika wala haitakiwi ihusike. Uwezo wako na nguvu zako hazitakiwi zihusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hutatakiwa kusononeka na kukata tamaa kwa kukosa nguvu au kukosa uwezo wa kushughulikia changamoto. Unanyong'onyea kabisa. Na hivi ninavyoongea, najua kuna watu wako hapa na kuna watu wananisikiliza sehemu tofauti tofauti, tayari wameanza mwaka, lakini kuna maswali mengi ndani yao kwamba sasa itakuwaje, nimepatikana na ugumu hii itakuwaje, nitafanyaje, mbona sielewi, mbona. Nataka nikwambie, sikie neno la Bwana, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo usije ukaruhusu hali ya woga, usije ukaruhusu hali ya wasiwasi, Usije ukaruhusu hali ya kukata tamaa kwamba ndio magumu yameingia kwenye ndoa, kwamba ni magumu yamekupata kama kijana, kwamba ni magumu yamekupata kwenye familia huko mambo hayaeleweki, kwamba magumu yamekupata huko kazini. Nataka nikwambie hivi, neno hili litakuvusha. Lina uhai wa kimungu. Neno hili lina uzima wa kimungu. Neno hili limejaa neema. Neno hili limejaa kweli. Neno hili limejaa nguvu ya kukusogeza mbele. Usikate tamaa, kwa sababu sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi. Maana yake nguvu zinaweza zikawepo, unaweza ukawa nazo, uwezo unaweza ukawa nao, lakini hautakusaidia bila Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kwenye Zaburi ya 127, waijengao nyumba pasipo Bwana wanafanya kazi bure. Waulindao mji pasipo Bwana wanakesha bure. Maana yake nini? Maana yake anasema wewe jenga nyumba sawa, lakini hakikisha unajenga pamoja na Bwana. Wewe linda mji sawa, lakini hakikisha unalinda pamoja na Bwana. Wewe anzisha biashara sawa, lakini hakikisha unafanya pamoja na Bwana, kwa sababu unaweza ukawa na huo uwezo, lakini bila Roho wa Bwana hautakusaidia kitu. Kwa sababu sisi ndugu zangu hatujitoshelezi. Napenda haya maneno kwenye Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ni ya 5 au ya 3? Sura ile ya 3 mstari ule wa 5 anasema hivi, ukianzia wa 4: na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Anachosema nini? Anasema sisi hatuna competency, hatuna sufficiency, hatuna uwezo wetu wenyewe wa kufanya mambo katika ubora, hatuna. Iwe ni kwenye kuhubiri, iwe ni kwenye kufanya biashara, iwe ni kwenye kumpenda mkeo, iwe kwenye kumtii mumeo, iwe kwenye kuwatii wazazi wako, iwe kwenye kusoma, iwe kwenye... Sisi hatujitoshelezi, hatuna uwezo wa kutufanya tufanye mambo kwa ubora, hatuna. Lakini utoshelevu wetu unatoka kwa Bwana. Glory be to God. Ndio maana wote mnaweza mkawa wajenzi, lakini mkipewa kujenga hapa, wewe utajenga nyumba watu wataisifia sana, lakini sio waliojenga mwingine. Lakini wote mmejenga, wote mmejenga, kwa sababu si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Glory be to God. Sasa wako watu ambao watakuwa na nguvu ya kifedha mwaka huu tunaokwenda, wako watu watakuwa na nguvu za kimwili, wako watu watakuwa na nguvu za kimadaraka, wako watu watakuwa na nguvu za kielimu na nguvu za kiuzoefu, watakuwa na nguvu za connection, watakuwa na nguvu za kujulikana, lakini haitawasaidia, haitawasaidia nje ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Yeremia 9 mstari wa 24 anasema mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mzuri asijisifu kwa sababu ya uzuri wake, Bali mtu ajisifuye ajisifu kwa sababu hii, ananijua mimi Mungu, kwamba yeye ndiye Mungu anayependa rehema na mambo kama haya. Kwa sababu hakuna chochote kwenye hayo ulionayo, hakuna. Lakini jisifu kwa sababu unamjua Mungu kwamba amejaa hekima, unamjua Mungu kwamba amejaa huruma, unamjua Mungu kwamba amejaa uweza. Na ndio maana angalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, Mfalme Jehoshaphat mstari wa kwanza mpaka wa 20 kule, alikuwa ni mfalme mwenye majeshi, mwenye kila kitu, mwenye uwezo wote. Alipovamiwa na maadui, majeshi yake hayakumsaidia, nguvu zake hazikumsaidia. Akageuka, Biblia inasema akageuka namna hii kwa Bwana, akamwambia Bwana, sisi hatuna nguvu juu ya jamii kubwa namna hii, hatuna nguvu wala hatujui tufanye nini. Na imagine alikuwa na wataalamu wa vita, angeweza kuwauliza mna mkakati gani, tunaweka strategy gani kupigana na maadui zetu, tuna vifaa vya aina gani? Angeweza kuwauliza, lakini aliona kwamba bila Mungu hakuna chochote, hakuna. Akamgeukia Bwana, akaagiza kufunga na kuomba ili kumtafuta Mungu aliye hai. Glory be to God. Watoto wangu, Mungu atupe nguvu mpya 2024 ya kufunga na kumtafuta yeye, kwa sababu tunajua sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo wetu, oh, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Ili tuweze kuwa na muunganiko na Roho Mtakatifu, lazima tuseti mazingira. Ni mazingira ya kusoma neno la Mungu, ni mazingira ya kufunga na kuomba, ni mazingira ya utakatifu, ni mazingira ya utumishi, ni mazingira ya kukubali kuongozwa na yeye, ni mazingira ya kujikagua kwamba tunaendaje na Mungu wetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Kumbuka, nguvu ni uwezo wa kufanya jambo na kuleta matokeo. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo ambalo linakuletea matokeo. Lakini unaweza ukawa na nguvu hizo hapo juu, lakini zisikupe matokeo. Angalia mfano wa Daudi na Goliath. Goliath lilikuwa ni lijitu lenye nguvu na lilikuwa linajua litaleta matokeo, atamkatilia mbali Daudi. Daudi hakuwa na nguvu yoyote ukimlinganisha na Goliath, lakini alimwambia neno moja tu kwamba wewe unanijia kwa fumo na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hakumuogopa kwa sababu Daudi hakujiangalia yeye, alimwangalia Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana hata Nehemia wakati wanajenga ukuta ule aliwaambia watu wake, wakati wanapamba maadui wamewavamia, anasema mkumbukeni Mungu wetu mwenye kuogofya. Haleluya. Watoto wangu, tunapoingia hii 2024 inawezekana tukakutana na watu ambao watatutisha kwa uchawi, watatutisha kwa nguvu zao walizonazo, lakini nataka nikwambie hivi, usiwaangalie wao. Ukiwaangalia wao utaogopa, lakini nataka kusema neno hili, mkumbukeni Mungu wetu mwenye kuogofya, mwenye nguvu kubwa. Glory be to God. Kama shetani anatisha, oh, Mungu wetu anatisha zaidi. Haleluya. Haleluya. Sasa nani wa kuogopwa? Usimuogope. Anasema msimuogope yeye anayeua mwili alafu hana uwezo wa kufanya chochote. Muogopeni anayeweza kuua mwili na roho zenu akawatupa jehanamu. Na huyo sio mwingine, ni Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Yes. Daudi akamwambia what? Anamwambia Goliath, unanijia kwa fumo na mikuki na maneno ya miungu yake. Akaanza kumlani kwa miungu yake. Daudi akamwambia, ujui wewe, Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa sana, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Akamwambia, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndiyo maana andiko letu la leo tunalotembea nalo mwaka mzima linasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya kwa mwana kondoo. Chochote kitakachokuja tutakikabili kwa jina la Bwana wa majeshi, maana hapo ndipo ilipo nguvu yetu, maana hapo ndipo ulipo uwezo wetu, maana hapo ndipo ilipo tumaini letu, hapo ndipo kuna ushindi wetu. Oh, hatuwezi kubanduka hapo, maana ndipo palipo na tumaini letu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana shetani akitaka akupate atakuondoa kwenye hilo tumaini kwanza, atahakikisha amekuweka pembeni. Akishakuweka pembeni ndipo atakushughulikia. Neno hili litembee na wewe siku zote 365. Chochote utakachopatwa, rudi na kumwambia Bwana, ulianza na mimi tarehe 1 kwa neno hili ukaniambia ya kwamba sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo. Oh, nahitaji kumuona Roho wako Mtakatifu akinivusha kwenye hii sintofahamu. Utashangaa, kwa sababu neno la Mungu li hai. Li hai, watu wa Mungu, neno li hai, lina uwezo wa kiutendaji, sio kama unavyoliona. Tunadhala neno li hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nije kwenye teksti yangu. Nabii Zakaria na Nabii Hagai walikuwa ni miongoni mwa watu waliotoka utumwani Babeli kurudi Yerusalemu ili kuwatia watu moyo na kuhakikisha kwamba wanajenga hekalu ambalo lilikuwa limeharibiwa. Ukisoma kwenye Ezra 6:14 utaona vitu hivi. Na mwaka ule wa 536 BC, before Christ, wakimbizi hawa wa Israel walirejea wakiwa maskini, wakiwa wamechoka, wakiwa wamekata tamaa. Walirudi wakiongozwa na mtu anaitwa Zerubabel. Nafikiri ilikuwa ni grupu ya kwanza, ilikuwa Zerubabel. Kuna grupu nyingine iliongozwa na Ezra, na nyingine sijui Nehemia nane hivyo. Kwa hiyo hii grupu ya kwanza iliongozwa na Zerubabel na mtu anaitwa Joshua. Ukisoma kwenye Hagai 2 mstari wa 23 utaona mambo haya na kupeleka na kujengea msingi hapo. Kama vile ambavyo Mungu alimuita Zerubabel, ndivyo ambavyo na sisi ametuita siku ya leo. Na walipofika, kitu cha kwanza walipofika kutoka utumwani wamefika Yerusalemu, kitu cha kwanza walichoanza nacho ilikuwa ni kujenga madhabahu. Ilikuwa ni kujenga madhabahu. Kwa sababu utumwani kule walikuwa wanatumikia miungu mingine, walikuwa hawamwabudu Mungu aliye hai, lakini Mungu kwa huruma zake amewatoa. Sasa kitu cha kwanza ni kuestablish mahusiano yao na Mungu. Kwa hiyo wakajenga, wakaanza na madhabahu. Ukisoma kwenye Wafalme unamuona kule Eliya naye anasema anaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Manake kama ilivunjika, watu walikuwa hawatoi dhabihu. Kama watu walikuwa hawatoi dhabihu, ni uhakika kwamba mahusiano yao na Mungu yalikuwa hayako sawa. Sasa tunapoanza mwaka, kitu cha kwanza cha msingi kama nilivyokuambia ni kuhakikisha umeitengeneza madhabahu yako na Bwana, kwa sababu madhabahu ndiyo point of contact, ndipo mahali ambapo mahusiano yako na Mungu yanajengeka. Ndio maana nimekuambia siku ya kwanza ya mwaka unasema nini, unafanya nini, unaongea nini, iko. Ndio maana ningependa ukitoka hapa we usiwe na mambo mengi, katulie tu nyumbani, mtafakari Bwana. Ni siku yako ya kwanza, usiwe na vitu vingi, usiwe na vitu vingi, kwa sababu ni muda wetu wa kuiset madhabahu ya Bwana ili tuweze kutembea pamoja naye. Hawa watu walipokuja, kitu cha kwanza ilikuwa kutengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa walipojenga madhabahu, miaka 12 baadaye ujenzi ulisimama kwa sababu ya figisu figisu za mataifa ya jirani. Hawakuendelea na ujenzi, sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili Ni wao kutokuwa na mahusiano na Mungu iliwafanya wasiendelee na ujenzi. Walichoka kuifanya kazi ya Mungu, kwa hiyo wakaweka mambo yao mbele, wakaacha kuipa kazi ya Mungu kipaumbele. Wakakimbilia kutafuta maisha yao na mambo yao hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba walijenga madhabahu, lakini hawakuweza kuitumia madhabahu kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Na kama nilivyokuambia, kazi kubwa ya madhabahu ni kuhakikisha kwamba inatengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Mungu ameweka madhabahu yake hapa, inaweza isikusaidie, inaweza isikunufaishe, kwa sababu wewe ndio muhusika wa kujiconnect, kumtafuta yule Mungu ambaye ananenwa mahali. Hakuna mtu atakayekulazimisha. Ni uwezo wako unavyodaka mambo rohoni, ni uwezo wako unavyoelewa na kuchukulia mambo na kuyaishi, ndivyo madhabahu inavyofanya kazi. Madhabahu haiwezi kufanya kazi na mtu ambaye uwezo wake wa kupokea haueleweki. Sasa katika hali kama hii, Zerubabeli kama mtumishi wa Mungu alikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu ana mzigo wa kufanya kazi ya Mungu, lakini watu walio nao hawana mzigo wa kufanya kazi ya Mungu. Wanakwenda wanajenga nyumba zao za mapambo na nini hivyo, hawana mzigo na kazi ya Mungu. Zerubabeli akawa amepata uzito, amepata uzito ndani yake. Atafanya nini? Moto unawaka ndani wa kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu, lakini watu walionao hawana ushirikiano, hawana support. Na hapa ndipo ambapo kanisa la leo limefika. Mungu ameinua watumishi wake wa kufanya kazi yake na amebariki watu wake maeneo mbalimbali, lakini mzigo wa kusapoti kazi ya Mungu umeondoka. Mtu yuko radhi akasapoti mambo mengine huko duniani huko, lakini akaacha kujenga makanisa, akaacha kusapoti mikutano ya Injili, akaacha kusapoti watumishi wa Mungu, akaacha. Nilishawahi kufundisha, unapo msapoti mtumishi wa Mungu, unapomhudumia mtumishi wa Mungu, kimsingi unalitunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi. Sio hasa kwamba unamhudumia yule mtumishi, unalitunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi ili huyu mtumishi aweze kuwa sustained na kusudi la Mungu liendelee kufanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mtakapoacha kunitunza mimi nitaondoka kwenda kupambana na mambo mengine na kusudi la Mungu halitaendelea. Lakini ukisema mchungaji wetu ameitwa kwa kusudi, tutahakikisha tunamwezesha, tutahakikisha tunamtunza, mtakuwa mnalitunza kusudi la Mungu. Na Mungu akiangalia namna anasema, hivi ni wakina nani wanaosupport lile kusudi langu pale? Anamuona mdada mmoja pale, anamuona mama mmoja pale, anamuona mbaba mmoja pale, anaachilia baraka zake kwa sababu hawa wameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Sasa katika hali kama hiyo ya sintofahamu, Mungu anamuinua Zakaria, anamuinua na Hagai kwa ajili ya kuamsha kwa upya moyo wa watu kupenda kazi ya Mungu, moyo wa watu kupenda kusapoti kazi ya Mungu. Ndipo Hagai alipewa neno la kuwaambia watu kwenye ile Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili kule, anawaambia zitafakarini njia zenu, zitafakarini. Mmepanda mbegu nyingi lakini mmekuwa na matokeo kidogo, lakini hamjiulizi kwa nini. Mnapokea mishahara lakini hamjui mnachofanyia, mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Mungu anawaonyesha makosa yao ili waweze kuirejesha na kuiusha mioyo yao upya kwa kusapoti kazi ya Mungu. Kosa lao la kwanza, hawa watu hawakujua muda sahihi Wa kufanya au kutimiza makusudi ya Mungu. Wanasema hivi, kwani huu ndio muda? Kwani huu ndio muda? Mungu anawauliza ninyi watu mmesema, kwani huu ndio muda wa kufanya mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo kwao ule ulikuwa sio muda wa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo wakaondoka, wakaenda kwenye shughuli zao za kujenga nyumba za mapambo ya mbao. Anawauliza, kwani huu ndio muda wa kujenga ninyi nyumba zenu za mapambo ya mbao na mkaacha kufanya mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo shida yao sio kwamba walikuwa hawana cha kutoa, sio kwamba walikuwa hawawezi kusapoti kazi ya Mungu. Shida yao walikuwa wanasema ule sio muda. Wametoka utumwani, bado wao ni maskini. Kwa hiyo wanatakiwa waimarishe kwanza familia zao, wanatakiwa wafanye kwanza wao kwanza. Kwa hiyo muda wa kazi ya Mungu bado kwanza. Kwa hiyo wakaanza mambo yao. Mungu anawauliza, huu ndio muda wa kuacha kazi ya Mungu na kwenda kufanya mambo yenu? Huo ndio muda? Anawaambia tafakarini, tafakarini. Give a careful thought of your ways. Give a careful thought. Tafakarini njia zenu. Kwa hiyo kosa lao la kwanza hawakujua muda, lakini kosa lao la pili ni kwamba hawakumpa Mungu kipaumbele, waliipa mipango yao kipaumbele. Sasa Mungu hakuwa na ugomvi, sio kwamba alikuwa hataki wajenge nyumba, hapana. Lakini shida ni kwamba walifanya mambo yao ndio kipaumbele, Mungu akampa kipaumbele cha pili. Mungu anasema hapana. Yeye akitupa sisi kipaumbele cha pili, manake hatupo. Hatupo. Lakini Mungu ametupa sisi kipaumbele cha kwanza, ndio maana amekupa pumzi. Mungu hajaweka kipaumbele cha kwanza kazi yako au biashara. Cha kwanza ni wewe kwanza. Kwanza una uzima. Una biashara huna, una watoto huna, kwanza kipaumbele chake ni wewe kuwa mzima. Hilo ametekeleza. Lakini njoo kwako wewe na mimi, tukijua kwamba uzima unatoka kwake, kipaumbele cha kwanza tunaweka mambo yetu, alafu Mungu anakaa nyuma. Nimekuambia ujumbe wa siku ya kwanza ya mwaka ndio una set foundation ya mambo yako yote yanayokwenda huko mbele. Sasa Mungu ametupa huu mwaka na tunaanza nao kwa kujijenga kupitia neno la Bwana. Unajua, nilikuwa nasoma kitabu kimoja, naona nikuingizie tu labda itakusaidia. Kanisa mahali ambapo limefika, kuna vitu viwili nilikuwa namwambia mke wangu juzi. Kuna vitu tunaita doctrine au fundisho la msingi la kibiblia, na kuna kitu tunaita experience au wanasema Kiswahili sasa hivi tajriba. Experience yako na Mungu, tajriba yako na Mungu. Mimi naweza nikakaa hivi leo Mungu akanionyesha kitu, alafu nikaja nikashare na ninyi. Hamlazimiki kuchukua kile kwa sababu ule ni uzoefu wangu mimi na Mungu. Sawa sawa? Mnachotakiwa nyinyi kushika ni fundisho la msingi la kibiblia kama ninavyofanya hapa sasa, ninakupa neno. Lakini nikisema nimeamka tukasema mwaka huu Bwana ameniotesha, kwa hiyo tufanye hivi na hivi, hiyo ni experience yangu mimi, sio fundisho la msingi. Litakusaidia tu kutia moyo na kwenda, lakini hulazimiki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika mahali tunaacha fundisho la msingi, tunashika experience za watu na Mungu. Hiyo sio sawa. Sisemi kwamba hizo ni mbaya, lakini sio sawa. Sio sawa
kushika experience yangu mimi na Mungu kwamba sijui amenionyesha, amenifunua, tukaacha fundisho la msingi. Hapana. Tunashika fundisho la msingi na experience ya mtu na Mungu itabaki kuwa ya kwake. Akiongea ni kwa ajili ya kututia moyo tu, lakini hatulazimiki kusema mbona Mungu alimuonyesha kwamba tusisuke nywele, kwa hiyo wote hatusuki. Hiyo ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Sasa Zakaria yeye amepewa maono, na haya maono ndiyo tumesoma kwenye Zakaria 4:1-7 kwa ajili ya kumtia moyo Zerubabel juu ya wajibu aliopewa na Mungu kwa ajili ya hiyo kazi. Zakaria wakati anaonyeshwa maono na malaika, malaika alimuamsha. Alikuwa kama mtu aliyelala vile. Kama mtu aliyelala vile. Maana yake alikuwa katika ujinga fulani, haelewi mambo. Mimi na wewe tuna ujinga ambao ni kama usingizi. Kuna vitu tunatakiwa tuvijue lakini hatuvijui. Tunahitaji Roho Mtakatifu atutoe kwenye huo usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa mstari ule wa pili anamuuliza, umeona nini? Sasa katika vitu alivyoona anasema, cha kwanza anasema kinara cha taa kina bakuli na mishumaa 7. Bakuli ilihifadhi mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu, na mwanga, nuru ambayo ni uwepo wa Mungu, uongozi na hekima ya Mungu. Mwanga na nuru ni ishara ya uongozi, hekima na maarifa ya Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili aliloona, ameona mirija 7. Hakuna mirija, hakuna mafuta, kwa sababu mirija ndio ilikuwa inapitisha mafuta. Kwa hiyo hakuna mirija, hakuna mafuta. Maana yake nini? Maana yake hizi ni njia za kiroho za kupokea na kueneza neema na uongozi wa kimungu kwenye maisha yako. Sasa wakati Zakaria anatazama, haelewi maana yake nini. Mstari wa 4 anamwambia, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, hivi vitu ni nini? Ni nini? Malaika akamwambia, hujui vitu hivi ni nini? Zakaria akasema, la, Bwana Mungu, Bwana wangu. Mstari wa 6, malaika anatoa summary ya maono. Anamwambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel. Anamwambia Zakaria, hili ndilo neno la Bwana kwa mtumishi wangu Zerubabel. Utampelekea neno, sio utampelekea maono yako tu na mambo yako wewe. Utampelekea neno. Glory be to God. Kumbuka kwenye Christmas tulisema Yosefu alipokuwa kwenye sintofahamu, malaika hakumpelekea muujiza, malaika alimpelekea neno ili afahamu, kwa sababu neno limejaa kweli, neno limejaa neema, neno limejaa utukufu, neno limejaa uhai, neno limejaa uzima, neno limejaa nguvu. Kwa hiyo anamwambia hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema sio Peter Undole, Bwana wa majeshi. Yaani ungekuwa umesema amina yenye nguvu kama unapokea kutoka rohoni. Maana yake ni maana yake ni hii, anaposema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Maana ya kwanza ni kwamba ona hali ya kuwezekana. Anachomwambia, nataka Zerubabel aone hali ya kuwezekana, kwa sababu sio akiangalia uwezo wake ataona kutokuwezekana. Kwa hiyo anamwambia sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Ona kuwezekana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ona kuwezekana kwenye ndoa yako, ona kuwezekana kwenye utumishi wako, ona kuwezekana kwenye masomo yako, ona kuwezekana kwenye biashara yako, maana hakuna litakalomshinda Mungu aliye hai. Yote yawezekane kwake aaminie. Ona kuwezekana. Glory be to God. Hali yako ya kuona kutokuwezekana haina maana kwamba haiwezekani. Tuko pamoja? Hali yako ya kutokuona kwamba hapa haiwezekani sio kweli kwamba haiwezekani.
Ni wewe ndio huoni. Kwa hiyo cha msingi ni kutafuta kuona kuwezekana. Wana wa Israeli waliona bahari, lakini Mungu aliona njia katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nawaambia sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakayekupa kuona kwamba hiyo pepa unaisanua. Roho Mtakatifu ndio atakayekupa kuona kwamba kuna nuru iko mbele. Roho Mtakatifu ndio atakayekupa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauoni kuwezekana, kutokuona kwako uwezekano, usifikiri haiwezekani, ni wewe ndio huoni. Alafu anasema mstari wa 7, ni nani wewe mlima mkubwa mkubwa kwa Zerubabel? Nani wewe mbele ya Zerubabel? Ni nani wewe uliye mlima mkubwa kwa Morin? Ni nani wewe uliye mlima mkubwa kwa upendo? Ni nani wewe uliye mlima mkubwa kwa wema? Nani wewe uliye mlima mkubwa kwa Meku? Nani? Anasema utasawazishwa, utakuwa tambalale. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tambalale. Zerubabel alikabiliwa na milima mikubwa kama miwili mitatu hivi. Kwanza, mataifa ya nje yalijipenyesha yakahakikisha wameua ile kazi, hawafanyi kazi ya Mungu. Kama hapa tu wapige figisu figisu, kwa hiyo hamfanyi kazi ya Mungu. Lakini pili, watu wake wa ndani walikosa morali, wakaenda kwenye mambo yao, wakaacha kazi ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni mateso makubwa kwa Zerubabel. Mateso makubwa kwa Zerubabel. Mateso makubwa. Jambo la pili, anaposema sio kwa nguvu wala kwa uweza, maana yake nini? Maana yake namna yako ya kushughulikia changamoto inatakiwa iwe namna ya kimungu. Tuko pamoja? Namna yako ya kushughulikia changamoto kwenye ndoa yako, kwenye huduma, mahali popote, iwe namna ya kimungu. Usitatue matatizo kwa namna ya mwilini au kwa namna ya kishetani. Usimsaidie shetani huduma, au sio, au kwa upande wake. Mambo ya kimungu yatafanywa kwa namna ya kimungu. Kazi ya kimungu itafanywa kwa namna ya kimungu. Matatizo tutayatatua kwa namna ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiona changamoto yoyote, rudi tu kwamba sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, isipokuwa ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Unamwambia Roho Mtakatifu, ninaomba unipe hekima ya kutatua tatizo hili. Unajua kazi ya hekima ni kukutoa wewe au mimi mahali ambapo niko dilema, sijui nifanye nini. Hekima ndio inakuja inakutatulia, na hekima ni Yesu Kristo mwenyewe. Anasema amefanyika hekima kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Manake alifanyika hekima ili kutusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Zerubabel, changamoto zitashughulikiwa kwa namna ya kimungu, lakini sio kwa namna ya kimwili. Usije ukatamani mkeo abadilike kwa sababu ya nguvu na vitisho unavyompatia, au mumeo abadilike kwa nguvu na vitisho unavyompatia. Hapana, atakuwa na hofu tu, lakini hatakuwa amebadilika. Msogeze mke wako kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Sogeze mume wako kwa Roho Mtakatifu, hata kama hayuko na wewe, lakini ana hofu ya Roho Mtakatifu mahali pale, kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uwezo watoto wako watabadilika, bali kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Wakiwa shuleni hatuko nao, lakini wako na Roho Mtakatifu. Oh, sijui mume wako akiwa kazini hauko naye, lakini yuko na Roho Mtakatifu. Sio kwa nguvu wala kwa uweza. Unaweza ukapiga sana, watu wamepiga wanawake mpaka amekata mkono, tabia haiondoki. Piga mpaka kamufua sikio hili, lakini mama ndio haelewi. Bwana, utamuua mtoto wa watu bure.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, kwa Roho Mtakatifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tamani nguvu ya Mungu ihusike, kuweko na namna ya kimungu itakayopelekea mguso na mabadiliko katika maisha ya watu unaoishi nao. Na hii inahitaji imani kwa Mungu. Mtu mwenye imani siku zote ana subira. Ana subira. Mtu asiye na imani hana subira. Yaani yeye anataka mke wake abadilike leo, anataka mume wake abadilike sasa hivi, anataka mtoto wake sasa hivi abadilike. Hana imani. Imani ina subira kwamba nampa benefit of doubt, akikuwa ataacha, takwenda taratibu, takwenda. Huyo mtu ana imani. Imani inakwenda na subira. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, napoelekea karibu na mwisho, anaposema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana majeshi. Maana yake ya tatu ni kwamba mtumaini Mungu katika Roho Mtakatifu na sio nguvu zako. Mtumaini Mungu katika Roho Mtakatifu. Ile Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6 anasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Mtumaini Mungu katika Roho Mtakatifu. Lakini Zaburi ya 20 mstari wa 7 anasema, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia Mithali sura ya 21 mstari wa 31 anasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Haleluya. Unaweza ukafanya maandalizi mengi, lakini jua kwamba Bwana ndiyo anayeleta nini? Anayeleta wokovu. Mtumaini Mungu katika Roho Mtakatifu. Mambo ndugu zangu yanawezekana kwa neema yake tu. Na ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini hapa mimi huwa najiulizaga sana, sisi wapendwa, kwa nini ikifika kwenye mambo ya kiuchumi tunasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu? Ikifika kwenye mambo ya hasira unalipuka tu, usemi kwamba naweza kuidhibiti hii hasira katika yeye anitiaye nguvu, naweza kudhibiti kinywa changu katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini huko huwa hatutumii hilo? Kwa nini huko hatutumii hilo? Lakini ikifika kwenye masuala sijui ya biashara na nini, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nasema hivi, tuyaweze na kwenye tabia. Kama yanawezekana kwenye biashara, tuyaweze na kwenye tabia. Kwa nini kwenye tabia tunashindwa? Mungu wetu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kinywa nyamaza, umefunga. Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Siwezi kumchukia ndugu yangu, chuki ondoka. Ukiona linakugandaganda sana, unaimba ule wimbo wa Mchungaji Undole, linaleta uchokozi hilo we, tulikanyage. Ukilikanyaga limeondoka lenyewe hilo, unapita zako kiulaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani ukiwa kule chumbani kwako unaimba namna nani atakuona? Si unalikanyaga mwenyewe. Sasa ukilikanyaga kule, hiyo chuki bado itabaki na nani? Unafanya vitendo vya imani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Katika maono yale, mafuta ambayo ni ishara ya Roho Mtakatifu ndiyo yalikuwa yanafanya nuru iwepo. Ndiyo yalikuwa yanaleta hekima ya Mungu na uongozi wa Mungu. Mirija ilikuwa inatoka kwenye bakuli inaleta mafuta, alafu kunakuwa na nuru namna hii. Kulikuwa na mirija saba inayotoa mafuta katika bakuli. Na hiyo mirija naweza nikafananisha kitu cha kwanza, mrija wa kwanza ni neno la Mungu, mrija wa pili ni maombi, mrija wa tatu ni imani, mrija wa nne ni unyenyekevu, mrija wa tano ni ibada, mrija wa sita ni utakatifu, mrija wa saba ni sifa na shukurani kwa Bwana. Hii ni gharama. Glory be to God. Ukiwa na hiyo mirija inatoa mafuta namna hii, inakuletea mwanga kwenye maisha yako. Unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mpole, unakuwa mwenye upendo, unakuwa mwenye hekima, unakuwa mwanana, unampenda Bwana. Mirija inaleta mafuta namna hii. Ndio maana anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutashirikiana vipi na Roho Mtakatifu? Lazima ujue neno la Mungu, lazima ukubali kunyenyekea, lazima uombe, lazima utii neno la Bwana. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Napomalizia, hii mirija kama haifanyi kazi, usitegemee kuona mzunguko wa mafuta, usitegemee. Na kama hakuna mzunguko wa mafuta, hakuna nuru, hakuna nuru. Pota hapo unaona kuna nuru, tangu kule kuna nuru. Yaani nilipofika tu kwenye eneo hili nimeanza kuhisi tofauti, sio kwa sababu ya mtu yoyote, sio kwa nguvu. Yaani mtu akikwambia namna, mwambie sio kwa nguvu wala sio kwa nini, kwa uweza. Ni watu wa Bwana wanaokaa hapa wanaomba usiku na mchana. Ni watu wa Bwana wanaokaa hapa waliojinyenyekeza na kutiisha. Mafuta yanamwagika mahali hapa, nuru inaonekana, hekima ya Mungu inaonekana, suluhisho kwenye maisha ya watu inaonekana, sio kwa nguvu wala kwa uweza 2024. Oh, ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Unapokuwa na tumaini lako katika Roho Mtakatifu, usidharau mwanzo wa mambo madogo. Mstari wa 10 kwenye Zakaria kule anamwambia sasa, ni nani anayedharau mwanzo wa mambo madogo? Manake walikuwa maskini wakaanza tu kujenga ule msingi wa madhabahu, alafu wakawa kama wamedharau, wamekata tamaa, wakaendelea na mambo yao. Anawaambia ni nani anaweza kudharau mwanzo wa mambo madogo? Nataka nikutie moyo, hata kama biashara yako ni ya shilingi 50,000, usidharau mwanzo wa mambo madogo. Waliokuwa na mamilioni walianza kama wewe tu. Oh, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Shilingi 50,000 mtaji wake, Roho Mtakatifu anaweza akaukuza, maadamu uweze kuwa na nidhamu ya matumizi yako katika kipato chako. Ni nani anayeweza kudharau mwanzo wa mambo madogo? Glory be to God. Hata Potters hatukuanza namna hii. Tungeweza kudharau mwanzo wa mambo madogo, na nataka niamini mwisho wa mwaka huu hatutakuwa hivi tena, kwa sababu hatudharau mwanzo wa mambo madogo. Tunamwamini Mungu katika Roho Mtakatifu kwamba kwa nguvu zake tunakwenda kufanya mambo makubwa. Glory be to God. Manake Daniel anasema wao wamjuao Mungu wao, hey, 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 watafanya mambo makubwa. Glory be to God. Haijalishi una umri mdogo kiasi gani, haijalishi umezeeka kiasi gani, wao wamjuao Mungu wao, come on, watafanya mambo makubwa. Glory be to God. Ndio maana nasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Glory be to God. Anaposema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, maana ya mwisho hiyo ni nini? Maana ya mwisho ni D. Maana yake kuwa na moyo wa shukrani. Namaliza hapo. Kuwa na moyo, mambo hayo manne. Kuwa na moyo wa shukrani, sio kwa nguvu wema, sio kwa uweza Johni, ni kwa Roho Mtakatifu. Maana yake kuwa na moyo wa shukurani, maana umeshapewa nguvu na uweza. Ukijua hivyo, unajua tatizo halijaondoka, lakini unamwambia Bwana asante, maana ulishaniambia tangu Januari kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza. Utaacha kulalamika, utaacha unajua kunung'unika, utaacha kusikia vibaya, moyo wako utainuka, utamwambia Baba mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru, nimepatikana na mabaya haya, lakini sitahayari, Glory be to God. Tumeyataja mambo haya manne. La kwanza ni gani? Mungu anaposema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, maana yake nini? Jambo la kwanza, ona kuwezekana, ona hali ya kuwezekana. Okay? Jambo la pili, namna yako ya kushughulikia changamoto inatakiwa iwe namna ya kimungu. Usisahau hilo. Usifikiri kupiga mkeo ndio namna ya kimungu ya kushughulikia tatizo lako, au kutukana mmeo. Hiyo namna ya kimwili kabisa. Unatatua tatizo kwa kuzalisha lingine. Tatu, mtumaini Mungu katika Roho Mtakatifu na sio nguvu zako. Nne, kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, huu ndio ujumbe ambao Bwana alinipa na nimeuachilia kwa nguvu na uaminifu wote. Ninaomba tutembee katika ujumbe huu. Asiwepo kukata tamaa, asiwepo kurudi nyuma, asiwepo kufa moyo. Ninarudia tena, ningeweza kukupa maneno matamu matamu ya kukufanya ufurahi tu hapo, hayatakusaidia. Lakini shika hili neno la Bwana hili, limejaa utukufu, limejaa kweli, limejaa uweza, limejaa uhai, limejaa uzima. Wakati huo mngekuwa wote mmeshasogea hapa mbele, tunaimba ile tenzi yetu namba.